Ande, unajua tangu useme unataka kuoa ni muda sasa umepita. Unataka kuniambia mpaka saa hizi hujaona unanitafuta? Yaani kwa wewe ulivyo na list yako ile. Hujaona tu.
Yaani wewe acha tu.
Yaani kati ya hao wote unataka kusema hamna wife material.
Maenge, kwani unafikiri tatizo ni mimi kaka? Tatizo sio mimi. Tatizo linakuwa kwa hawa. Yaani sio kama sio binti mwenyewe basi mzazi wake. Lazima mmoja awe na kituko tu ambacho kitanifanya nishindwe mwanangu.
Lakini Ande, hakuna mtu asiye na kasoro. Mleta kwanza niangalie. Waila mwanangu wa kiboko. Ah! Yaani mwanangu zaidi ya yule msanii alimba wa chumba 30. Wa chumba 100 mwanangu.
Lakini unafikiri Maenge, safari hii mimi naoa.
Una uhakika
Amini ninachokwambia, naoa. Yaani huyu binti ambaye nilimpata, moyo wangu sijui kwa nini nashangaa unaniambia ni ujue huyu binti kakamilika sana sasa hivi. Naoa yani.
kwamba watu wote waliokutana nao hamna hata mmoja aliyekamilika?
Unajua kwa nini nakwambia ukakamilika? Hao wote wamekamilika, lakini ni hivyo vituko tu. Unajua kwa nini nakwambia ukakamilika? Kwanza wazazi wake wamesoma. Afu wafanya biashara wakubwa. Wanajielewa yani kiufupi. Afu mara kwa mara wanaenda nje yani nje kwao. Kama wewe unavotoka hapa tu pale yani nje kwao hivyo. Ndugu zake wenyewe wamesoma. Afu wanajielewa na wao pia hivyo hivyo. Na wanaishi huko Maulaya huko. Binti wa Kihaya, si unajua haya kabila mashuhuri. Alafu nimekutana na shemeji za ambao wamemolea dada yake huyu ambaye ni shemeji zake yani. Wananiambia hawajuti kuoa ile familia.
Ande, hujaona kasoro tu hapo. Mpaka sasa hujaona kasoro tu.
Kasoro gani?
Hujaona kasoro? Mimi nishaona kasoro mpaka hapo. Mimi nishaona kasoro. Ande, nakwambiaje? Ukiwa kwenye ile familia, mimi Mahenge mzagamwaji, nimekaa hapa niite mbwa, nimekaa hapa hapa.
Ah! Hey, baba anza kubweka. Anza kubweka mapema. Mimi narudi na chombo na utashangaa wewe.
Asa, haya.
Hapa saizi yenyewe naenda.
Asa.
Ngoja narudi na chombo hapa utashangaa.
Hapa hivi utanikuta nimekaa hapa hapa.
Sawa.
Wewe sasa nenda huko, usirudi unabweka. Si unajua mimi mtoinga. Sawa, usirudi unabweka.
Nikukute hapo hapo.
Sasa hapa.
Anzaga kabisa. Woo! Nakuja hapo sasa hivi.
Fanya masiara nini?
Hai, ndio unanichukulia simple.
Kapteni wa ligi ya warembo. Niambie. Umepigwa na jiwe la moto au barafu la kichwa? Vipi? Niambie mshikaji wangu.
Jamaa, kilichotokea hata siamini yani. Sielewi hata ni nini yani. Mimi nimefika mpaka pale getini. Nafika pale nikagonga geti, akatoka yule mzee. Kutoka yule mzee nikamwamkia. Akuitikia kwanza, akaninyamazia kwanza. Kunyamaza pale mi nika namwangalia sasa kwamba mbona sasa kama haitikii yani hivi. Akaanza kuniongelesha hicho Kiingereza chake. Sijui nini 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 nini. Na mimi si nikamngatia. Nikamwambia mimi is coming here to fala fala you is the nani beating you.
Yo.
Akanambia what? Nikamwambia fala fala you the beating you. Nikashangaa kofi.
Akakupiga?
Babu, nilisikia kizunguzungu, nimezunguruka kuja kugeuka hivi nikanyosha. Mwanangu yani hata sijaelewa. Sasa hapo ni kitu gani kiko tofauti kwani hapo?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kwani nimetukana?
Si hujatukana kizungu. Au ulivyosema fara? Mwanangu mimi nikwambia, nishakwambia mwanangu, nishaona kasoro. Ila sikia mwanangu. Ande, wewe ufanye hivi, waambie tu familia yako wakutafutie mke. Kwani shilingi ngapi mtu wangu? Ukiendelea hivyo utachina mwanangu, utaenda mpaka mwezini na upati mke ngo. Nakwambia. Ngoja. Ngoja. Twende mbele turudi nyuma. Sasa kama huyu mzee Alikuwa haelewi Kiswahili. Kama haelewi Kiswahili, ameelewaje fara ni neno baya?
Hapo mengi hapo umeongea point hapo.
Umeona?
Yule mzee mpigaji, yule mzee.
Hii nakwambia, huyu mzee muhuni huyo. Huyo angalia mwanangu.
Ah, kweli. Yule mzee kama hajui Kiswahili yeye. Kwa nini kajua kama kweli nimekosea fala, kwa nini hajui kama ni tusi? Ah. Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine Ande anakutana na kitu kizito baada ya kuingia familia ya mzee mmoja mpigaji anaojifanya anajua hajui Kiswahili, kumbe anajua Kiswahili. Anaambulia kofi. Ili niite nini? Knockout au tuiteje? Anamtoa kofi account au kibao account. Naomba twende pamoja tushuhudie nini kitakacho. Lakini mzee yule kanipigia kofi jamani. Safari hii naambulia kofi. Yaani jina lake nalikata kwa uchungu sana. Yeah.